Nakupaka damu Beka.
Njoo, njoo nifuate.
Sasa tunaenda wapi? Beba hapo.
Nakupaka damu sina
Si mtusaidie. Hebu mtusaidie pale.
Mshughulike venye mtu nani. Kamera baki nao. Baki nao cameraman.
Wewe kuja hapa kwanza niambie mali ndugu yako hapa.
Sasa wewe ngoja kwanza, ngoja nikuulize kwanza.
Kuja hapo niambie mali ndugu yako hapa.
Nyinyi mtaendaje
Ndugu yako ako wapi?
kwa mzee kabla mjaenda usima maskola?
Huyu mzee ndo alinisaidia nikapata huyu mtu mahali alikuwa amefichwa na Edu kwa msitu.
Na Edu alimpeleka.
So
Mama, njoo tukazungumze pale hivi.
Wewe daktari acha kunishika, wewe tunaenda kuongea nawe nini huko? Kwa nini unaniita peke yangu?
Mimi ndo nakuelekesha ama ni wewe unanielekesha?
Na mbona unaniita peke yangu? Mbona useme tuende wote tukaongelee huko?
Njoo, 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 njoo.
Wacha kunishika daktari kwanza wewe.
mzae, okay. Mzee, mimi naona mimi ndo nilikuwa nafuatilia. Unaona sasa mkienda kuongea kule, sitajua kitu ambacho mmeongea. Na mimi sitajua ni mahali ambapo wapi inafaa nisaidie. So ningekusi hata hawa sijui hata sijakujua jina.
Mimi si niko hapa. Mimi ni ndugu ya Edu.
Wewe ndugu Edu.
Wamenipigia simu nikifika.
Ndugu Edu naitwa nani?
Naitwa Deno.
So nani? Nancy, mimi ningekusi twende mahali tukazungumze. Ama unaonaje? Twende mahali tukazungumze.
Na wewe ni kama nani?
Mimi ni rafiki ya huyu.
Wewe ni rafiki ya huyu?
Twende mahali tukazungumze.
Mama, twende.
Twende, kuja twende.
Twende mama tukazungumze.
Twende tukazungumze.
Tumalize tu rais.
Tumalize maneno, twende.
Twende tukazungumze.
Huyu daktari ndio ameletea hizi maneno zote huyu.
Kuja na yeye, kuja na yeye. Unajua saa hii ana nguvu.
Wacha ubishi mwingi, wacha ubishi.
Sio ubeshi, wana umeletea hizi shida zote wewe.
Saa hii ana nguvu.
Nakwambia wacha ubishi mwingi, wacha ubishi mwingi.
Kama sio wewe mtu wangu angepata mimba.
I think hapa pako sawa. Hapa pako na shed. I think hapa pako na shed. Mnaweza tu simama hivi. Mnaweza simama tu msipe cameraman mgongo. Na at least pia watu kama tu simame hapa.
Tuone.
Mimi sitaki kwa karibu na daktari.
Kama simama
Kama sio daktari mimba ingetoka.
kama karibu na mimi. Ehe, guys. Wah, mambo imechemka. So guys, umesema umetuita kusudi, umemuita kusudi zungumza na yeye.
Nilikuwa nataka tuzungumze na yeye na amesema tuzungumze wote tukiwa pamoja. Sasa nimemwambia mtoto
Mtu wangu amefanya nini? Tuongee haraka.
wako umemshughulikia, bado tumekaa pale. Unajua acha pumzike kidogo. Unajua amevuja damu mingi sana nyakati mlikuwa mnamshughulikia hapo. Amevuja damu mingi sana hapo. Kwa hivyo wacha kwanza pumzike, atapata nafuu.
Apumzike nini? Niambie ametulia, si ati amepumzika. Mtu amepumzika ni mtu amekufa.
Unajua mimi nakwambia
Wewe daktari wewe, wewe daktari wewe.
Ngoja hapo.
Mama Skola.
Hebu sikiza.
Wewe daktari wewe. Bibi
nisikize.
Mama Skola.
kama sio daktari kunipatia hizo dawa mtu wangu mimba
Tulia.
Kuja mshikilie asi nani.
ingetoka.
Tulia.
So, usiende pale.
Kama sio daktari kunipatia dawa, kwa nini unanikaribia karibia?
Nataka kuelezea, maanake jaribu kuelezea ushiki.
Tulia mama.
Sishiki juu sikuelewi kutoka siku ya kwanza.
Kuelezea na kuelewa polepole, elewa polepole, elewa kitu vinakuelezea polepole.
So, umesema mtoto ako mahali umemweka.
Mtoto mali nimempeleka, nimemlaza mahali pazuri, bado anapumzika unajua.
Umemweka wapi? Umemweka wapi? Wewe Beka, huyu mtu ameniwekea wapi mtoto?
Venye mimi nimeenda naye kuna mahali.
Ama umemweka kwa Edu? Umempeleka kwa Edu?
Edu ni nani huyo?
Ule kijana.
Kijana mgani huyo?
Umeniwekea wapi mtoto?
Mtoto mimi najua mahali nimemweka.
Wapi?
Nimemweka mahali pazuri, nimemshughulikia, nimemshughulikia, lakini unapata apumzika, hana nguvu, unajua ametoa mpaka ile kinili, ile kitu ya uzazi, ile ya kubeba uzazi.
So umesema huyu sasa mzee daktari.
Kitu gani ya uzazi?
Ile ya ndani, unajua ametoa, amevuja damu mingi sana.
Mzee, mimi najaribu kuelewa. Okay, mzee, daktari.
Mimi sielewi daktari. Sielewi daktari.
Daktari, mimi najaribu sawa sasa.
Huyu ulimtoa wapi
Tuzungumze.
Sielewi daktari.
daktari?
Okay.
Mama Skola.
Mimi nilimpatanga siku ya kwanza huko na Beka anaanza kunipiga hapa na matawi.
Okay, tuzungumze tuelewane.
Mimi sielewi daktari.
Unajua
Na leo umemtoa
Kitu gani ya uzazi imetoka?
hata mimi sielewi.
Hebu tulia, tulia Mama Skola.
Kitu gani ya uzazi imetoka daktari?
Tulia.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Usitumeni kurukie sahi daktari. Ni kitu gani ya uzazi imetoka?
Vile nimemuona
Unajua kila mtu akiongea hatutaelewa.
Unataka kumaanisha mtu wangu ataweza?
Mzee, tunataka tusaidiane.
Hebu tutulie.
Sasa tusipoongea, ukiongea, huyu anaongea.
Mmoja aongee. Hatutasikizana.
Aniambie vizuri nimuelewe Beka.
Hata mimi sijamuelewa.
Anamaanisha mtu wangu ataweza. Unamaanisha hivyo?
Sikiliza. Tulia mzae.
He.
wacha achunge ulimi yako kwanza
Tulia,
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
nikuelezea.
hajasema hivyo Mama Skola.
Sikiliza.
Unaona?
Unajua mzee, wewe ndio una break news kwa huyu vibaya. Unaona? Ungemueleza vizuri nini na ambacho kimetendeka kule na ambako umempeleka mtoto, unaona?
Simple, ungenielezea hivyo.
Kwa njia nzuri, unaona? Sasa una rukia mambo itamletea.
Ati nimemlalisha mahali pazuri, amepumzika mahali pazuri, unaniambia nini hiyo? Unaniambia nini hiyo?
Sijakuwa yuko uhai, lakini nimekuambia hivi mama, nimekuambia anapumzika kwanza, wacha apate nafuu.
Mtu amepumzika ni mtu amekufa, niambia analala.
Unaona? Ni mara, sikiza mama, ni mara yake ya kwanza
Niambia amelala.
Okay, amelala.
kupata mimba. Unaona, nielewa? Mara yake ya kwanza kupata hiyo mimba na imetoka.
Unaona, amevuja damu imetoka.
Hata mimi naona imetoka.
Unanielewa? Sasa mama, kwa kuwa vile palikuwa nilikwambia kumekuwa na madhara. Unaona?
Madhara si madhara yote ni wewe ulileta. Kama sio kutupatia hiyo dawa, madhara ingefanyika.
Sisikilize.
Hiyo madhara lazima tumtibu kwa sababu unapata yeye mwenyewe sasa hata uzazi yake imetoka. Unajua anaweza kosa hata uzazi yake siku za baadaye.
Yeah. Wewe unaniambia nini huyu? Wewe unaniambia nini?
Kwa hivyo mzee, nikijaribu kuelewa,
Kwa hivyo mimi nakupatia dawa ya kutoa hiyo uzazi.
unamaanisha kizazi cha Scholastica kimeweza kutoka.
Nimekaa na yeye chini tukaongea na yeye akaniambia chanzo kamili ya
Wacha kuniambia chanzo daktari.
Sasa
Mama Scott, tulia.
wataka kunipa na kofi wewe?
Naweza kupiga daktari, naweza
nataka kumpiga daktari.
Wataka kunipa na kofi?
kuua daktari. Ati nyungu ya mtoto wangu imetoka.
Mama,
Nyungu yake imetoka.
Tulia.
heshimu umri, heshimu umri nakwambia.
Imetoka aje? Na kuheshimu lakini mali imefika pia ujiheshimu. Nyungu ya mtoto imetoka aje?
Mimi naitwa Daktari Juma, nakuelezea vile nakwambia.
Ukitaka pia mimi niroge daktari, lakini nataka unielezee nyungu ya mtoto wangu imetokaje? Nyungu yake imetokaje?
Sikiza nakuelezee.
Ule ni mtoto wangu tunaongelelea daktari.
Mama daktari na wewe.
Nyungu imetokaje?
Hebu nyamaza, nyamaza.
Mbona tukiwa pale nyungu ya mtoto haijatoka?
Nyamaza.
Sikiza, wacha nikuelezee chanzo na mwisho wa hii kitu.
Mbona tukiwa pale haijatoka? Chanzo ya nini?
Amenielezea mama. Kaa pole pole, kaa pole pole mama. Mtoto wako amenielezea.
Sikuelewi. Unaelewa daktari?
Sikiza.
Unamuelewa?
Wewe ndio ulimtoa wapi Mama Skola? Ulimtoa wapi Mama Skola?
Mama, Mama Skola.
Huyu alinipatia dawa ya kuosha tumbo.
Hii ni vitu yenye tunafaa tumpeleke hospitalini kitu ya kwanza.
Mbona tukiwa pale hiyo nyungu ya mtoto haijatoka?
Kijana nyamaza.
Mbona tukiwa pale nyungu ya mtoto haijatoka?
Wewe mama kidogo tulia, tulia kwanza.
Wacha kunipiga daktari. Mbona tukiwa pale nyungu ya mtoto
Hebu tulia Mama Skola.
Kelele ni ya nini?
haijatoka?
Tunajua ni uchungu.
Kelele ya nini unapiga? Unajua msichana wako tumekaa naye chini tumeongea na yeye.
Wewe unaelewi juu ni mwanaume.
Unanielewa?
Sasa tusikilize.
Hebu nielewe.
Okay, msikilize basi.
Nipe masikio yako, nipe masikio yako.
Msikilize, msikilize.
Nipe masikio.
Sawa mzee Juma.
Tunakusikiliza mzee.
Nipe masikio yako.
Sawa mzee Juma.
Harakisha.
Mtoto wako ameniambia chanzo lake la kutoa hiyo mimba lake. Aliona aibu kwa sababu alisema mnafanya mapenzi wewe na kijana moja.
Sasa
Rafiki yake ndio rafiki yako, mnafanya mapenzi.
Tena.
Umesikia?
umebadilisha maneno.
Okay,
Akashindwa.
Sasa mzee umebadilisha maneno, si ndio?
mzee shikilia hapo.
Umebadilisha maneno.
Sikubadilisha maneno, hiyo ni ukweli wa mambo na ambayo iko.
Kwa hivyo
Daktari.
Hapana, amebadilisha maneno kwa
Skola
Sikiliza.
sababu wewe ndio ulipatia mtu wangu dawa
Ulikuwa
Nyamaza, nyamaza, nyamaza,
ikatoa mimba.
sawa sawa.
nyamaza, nyamaza.
Niongee kidogo, si ndio? Mwache niongee. Wewe, so okay.
Kwa nusu saa peke yake nakupa.
Wewe umesema wewe ni ndugu yake Edu, si ndio?
Deno.
Je, ulikuwa unajua Edu ana date na Skola?
Sijaijua. Mi kitu yenye najua.
Okay. Unajua Skola ana date nani? Edu ana date na huyu.
Sijui.
Sasa jambo na ambalo lilifanyika ni hili. Scholastica aliweza kupata, mimi venye niliweza kutafuta mzee, tukaweza kupata Skola na tukaweza kupata huyu alikuwa amekuja kutueleza. Kwanza alikuwa amepotea Skola. Unanipata? So huyu akanitafuta, akakuja tumsaidie kumtafuta Scholastica.
Skola.
But venye tulikuwa tunamsaidia kutafuta Scholastica, tukapata kumbe ako na kijana hata yeye ndo amemsaidia kwa sababu mimi nilikuwa nataka tumpeleke kotini. Unaona? So akakuja akanizungumzia, akanieleza ya kwamba tuachane tukampeleke mbali. Kumbe pia yeye anadate huyo kijana Edwin.
Edu pia yako na Edu.
Yeye anadate Edu, unaona?
Sasa Mama Skola.
Sasa yeye anadate Edu, yeye anadate Edu, Skola anadate Edu.
Sasa unastuka nini? Kwani ni maajabu?
Unaona? Mzee akawapea dawa. Unanipata? Mzee akawapea dawa kwa sababu yeye anaitwa Daktari Juma. Akawapea dawa. Wenye alipea dawa, akamwambia dawa ni ya kumaliza chira. Aliuliza mko na swali, hawakumjibu. Unaona? Sasa kumbe yule ako na mimba.
Ako na mimba.
Venye alitoa chira pia ikatoa na
Haya.
Mimba.
mimba, unaona? Hiyo ndio jimbo na sasa mzee anajaribu kumuelesha madhe yuko juu.
Ya Skola sasa.
Unanipata? Kwanza mimi nikuulize, mbona hujakuja na Edu?
Mi kitu ya kwanza, Mama Skola amenipigia simu nikiwa job.
Amemficha.
Deno kuja, Deno kuja. Kwanza amenipia vitisho vingi sana. Usipokuja naita mapolisi. Mimi si ndio huyo nimepitia kwa Edu nijue shida ni gani. Sijampata kwa nyumba. Nikijaribu kumpigia simu ni mteja. Ndio nimesema acha nikuje, juu alinipatia directions zingine, kufika huku napata tu ni msitu msitu. Ndio sasa napata Skola amelala hapo chini. Na mimi kenye najua Skola kila siku nikipita, nikifungua tu hapo nyumba nikienda kununua mandazi ama mkate, naona anasalimiana na Edu, Skola na Edu. Mimi nikajua ni mabeshte, kumbe kuna kitu inaendelea chini ya maji na sijui. Juu mimi kulingana venye nimelea Edu, sijui kama anaweza fanya hii kitu.
Sasa
Sasa umejua tabia za ndugu yako.
mzee
Umesikia jambo hilo yote unasema. Umesikia vile kijana ameeleza? Amejieleza. Mama, hiyo ndio chanzo sasa. Na wewe nakwambia mama, unaona mtoto wewe, nilikupatia dawa ya kusaidia.
Mimi nahusika wapi? Mimi nahusika wapi? Kwani mimi nilimpe mimba?
Yeye akimkenda mkachanganya dawa. Unaona sasa yeye
Wewe uliniambia nene dawa zingine tuoge nazo, zingine tukunywe.
Sasa wewe ndio ulifanya makosa.
Mimi ningeenda kuchemsha dawa zote.
Kwa hivyo mambo na
sasa chanzo na ile mwanzo wa kutoa hiyo kitu ni kwa sababu alisema mnafanya urafiki na nini mmoja. Hiyo ndio. Akashindwa.
Sasa hata kizaa mtoto atakuwa ni mjukuu wako, atamuita nani?
Angeniambia nataka kutoa mimba ni sawa.
Wataitana.
Atamtaja kwa jina gani?
By the way, ungemuita aje?
Kwa hivyo mzee unanilaumu. Kwa hivyo mzee unanilaumu.
Angemuita kwa jina gani?
Unanilaumu.
Angemuita kwa kina Edu ama angekuita kwenu?
Wewe umesema ni rafiki yake. Umeshajua ya kwamba huyu na huyo kijana wana date.
Hata sijaijua.
Ni kijana mdogo madhe, nini ilikutuma tu kwa watoto wadogo?
Sijaijua. Sijaijua.
Na wewe mbona sasa mlitumana nini na Edu?
Ndio nasikia hapa.
Edu ni mdogo wangu mbali sana.
Ni mdogo wako lakini anajua kazi.
Mama Skola, kumbe tena kuko hivyo.
Hata kama anajua kazi. Sasa
Kwani wewe ndio umejua sasa kwa na Edu?
mimi sijaijua.
Mbona umuulizangi mali pesa ya nyumba inatoka?
Mimi sijaijua.
Mbona umuulizangi mali hizo pesa za nguo zinatokanga?
Mimi Edu nimeishi kumwangalia nikajua ni mtu mzima, sasa ako na kazi yake ile kidogo yenye anafanya. Ndo anajilisha. Mimi sikujua kama
Kazi gani na hiyo kazi mimi ndio nilimwekeanga? Mbona je muulize hizo maswali zote?
So haina tatizo.
Mama,
Mimi ningependa sasa tutafute suluhisho. Si ndio? Ama unaonaje na ni rafiki? So ningependa sasa tutafute suluhisho.
Iko hivyo.
Kitu ya kwanza, ndio information umepewa ya kwamba nani kwamba mtoto wako ni mgonjwa, ni msick sana saa hii.
Nataka Edu.
Na hiyo mimba, hiyo kutoa mimba imeathiri kizazi chake. Na saa hii labda hataenda hata kutoa.
Tuna madawa huku, waenda mchemshie mpatie.
Hiyo ni jambo ambalo linawezekana, unaweza rudisha kizazi ama ni kitu na ambacho hakiwezekani.
Si ni mganga anaweza.
kizazi hakiwezi rudi. Sasa unaona wewe umeharibu ndoa ya mtoto wako.
Nimeshasikia.
Mzee Juma, kwani Mzee Juma?
Ndoa gani nimeharibu?
Sasa labda sasa nakwambie, hebu nikwambie.
Kwani alikuwa kwa ndoa? Alikuwa kwa ndoa? Alikuwa kwa ndoa ama nilikuwa naishi na yeye?
Sasa si akiolewa lazima atakuwa na ndoa? Ni uongo si uongo?
Kwa hivyo Mzee Juma nikuulize.
Kwa hivyo nakwambia sasa, unajua akiwa na shida kama hiyo,
Hizo dawa zako za kwanza za kuchemusha, hizo zenye ulikuwa umenipatia ndio zimemharibia maisha. Usiseme ni mimi.
sasa labda tafute jambo lingine.
Mimi hakuna dawa nyingine nilimpatia.
Tafute jambo lingine.
Lakini acha mimi nimtetee mzee.
Jambo gani?
Nyinyi mlisema hamna swali. Mko na tatizo, hamna tatizo. Mtatumia dawa mkasema ndio. Sasa si mngesema mko na mimba. Hata wewe labda uko na, hata wewe labda uko na mimba.
Beko usitetee huyu mzee. Mtetee huyu mzee.
Eh?
Mama Skola pia wewe. Edu.
Na inaweza kuwa Edu ametupatia mimba si wawili.
Sasa
Inaweza kuwa si ajabu labda.
wewe umepima.
Inaweza kuwa labda, inaweza kuwa hatuna habari.
Hata labda una mimba Edu na tujui.
Wewe ulikunywa hiyo dawa
Lakini si utalea.
Ati nitalea. Kwani mimi nilikuwa mkiwa na Edu?
Sioni kama Edu.
Wewe ndio utafute Edu. Uko na namba yake, si uko na simu?
Sema ni block.
Pigia Edu sasa.
Wewe ulimwambia ni block.
Sikumwambia kublock. Mimi nikimpigia si ni mteja. Na wewe umenipigia, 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 umenipigia nikiwa job, nimesema acha nikuje.
Lakini atakosaje kulala kwa hiyo nyumba na mahali pengine anaweza lala? Mimi nitafutie Edu, nitafutie Edu. Mimi nataka Edu leo, nitafutie Edu.
Sasa kando na kutafuta Edu, mimi nataka, mimi najua, mimi kitu ambacho kimefanya mimi hata nikujue ama tujue tukuje tukusanyike hapa sisi sote, ni msichana na ambaye anaumia sasa hivi. Unaona? Sasa wewe kama mzazi, okay, kando na labda kama unaweza kuwa na mimba, hiyo kando, hiyo ni kando. So wewe kama mzazi unaamuaje kuhusu mtoto wako?
kimaisha yake yani.
Hata vile mnaniuliza hivyo hata munisaidie. Mungeniuliza nitaambia nini baba yake?
Oho, baba yake.
Skola akiambia baba yake kutendaje?
Haya, leta simu leta nani namba tumpigie simu.
Skola akiambia baba yake kutendaje nitaanzia wapi?
Hata si Skola.
Kuna simu Mama Skola?
Leta tu namba ya mzee yake tumpigie. Ama unataka tumpigie?
Unataka kumwambia nini?
Italeta shida.
Si tumuite juu wewe umeshindwa kuamua.
Ai, hapana.
Wewe kazi yako tu ni kuna nini?
Msiite baba yake hapa.
Labda uongee na yeye kando huko, lakini usimuite hapa akinipiga.
Msiite baba yake hapa.
Anaweza nipiga.
Sasa mtoto tutafanya aje?
Anza tusaidia kimawazo.
Ndio anaweza saidia mawazo, lakini simwambie kwa njia yenye itatuma nipige ama tufukuze.
Lakini ingekuwa
Mama Skola, lakini na Edu
Maajabu.
vizuri maneno tumalizie tu hapa.
mdogo wangu.
Tusiite baba yake tena hapa. Itakuwa
Mdogo wangu.
Sasa hii mambo.
kesi kubwa.
Hapana, ni vizuri akiambia juu Skola mwenyewe akiambia baba yake, hiyo itakuwa shida kwa familia. Ndio
Tutaongelesha
Daktari.
uone hiyo maneno.
mtoto. Tutaongelesha mtoto.
Huyu mtoto ni mbaya sana na baba yake, anaambia baba yake kila
Daktari na
Tutamuongelesha.
kitu.
daktari.
Ndio sasa najaribu kuelezea mamake. Mama Skola, hebu weka masikio yako chini kidogo tuelewane. Nakwambia hivi, unaona kizazi chake kimetoka. Sasa unapata akienda hata kwa ndoa ama aenda kuolewa.
Imetoka utanisaidiaje?
Asikia akienda kuolewa, unajua hawezi pata
Utanisaidiaje?
Hii ni swala huwezi kosa kumshirikisha baba yake.
mimba ingine kwa hiyo rahisi. Unaona? Unaona? Lazima tuuite babake tushauriane tujue vile tutafanya. Unanielewa? Unaona? Kwa vile sasa maisha yake, unajua mwanaume, raha ya mwanaume na kuwa na mtoto kwa nyumba.
Na mimi mzee mimi niko na swali kwako.
Lakini mbona wachanganye? Mama Skola, mlionaje kwa Edu nyinyi wawili, wewe na Skola?
Ndio unajua kupenda.
Kando na hiyo mimi niko na swali kwa mzae.
Sasa maana hiyo
Na hope hujamueleza Skola kuhusu hiyo mambo. Hiyo kwamba ana kizazi yake imeharibika.
Skola anajua kweli?
Hujamueleza.
Unajua mtoto mdogo kama ule bado ni mchanga na ndio mimba yake ya
Usimwambie.
Sasa
kwanza kumuelezea. Ukimuelezea anaweza kuwa atashikwa na
Tatuka.
hata shida.
shtuka, hata atashikwa na ugonjwa ya moyo bwana.
So mimi nataka tufanye deal.
Si ndio? Nikuite wewe mzee, tuite baba yake, mama yake. Juu pia Skola mwenyewe.
Pia huyu akue. Kama Edu yuko huyu akue.
Huyu tunaenda mapande yake.
Tunabeba mzigo zote si mimi na wewe.
Skola yapaswa aelezwe kitu ambacho kitampata kwa maisha yake.
Mimi nilikuwa na Edu nilikuwa.
Unaona? Skola yapaswa aelezwe nini kitamkuta maishani.
Mbona nilikuwa nakupiganga simu na ushiki? Wewe ulikuwanga wapi?
Simwache niongee kidogo.
Hata labda ungekuwa ningekuwa na wewe singekuwa na Edu.
Subiri kidogo bwana, tupe masikio bwana, ndugu
Mama Skola. Mama Skola
Sikiliza.
yangu.
tulia.
Unajua hapa tunataka tutengeneze jambo. Na tusipo jiorganize vizuri, huenda tutatengeneza hii jambo ambayo tunafaa tutengeneze. So tunafaa tuitane hao wote mkutano, si ndio? Kitu cha kwanza Skola ni hii maisha yake tayari shaharibika. Sio ni kitu ambacho kiko. Tayari ana kizazi. Hii ni kumaanisha nini? Atatafuta, ataingia kwa ndoa akitafuta mtoto, akisha atafanya nini? Atamkosa. Atamkosa mtoto. So inafaa yaelezwe hiyo. Unaona? Hata ndo akiingia kwa ndoa ajue, yeye ataingia kwa ndoa lakini hata ana kizazi. So na hiyo huwezi mueleza tu hivyo. Yapaswa pia nyinyi kama wazazi msaidie kumueleza. Na wewe sasa kwa sababu mlishare na yeye mwanaume, itakuwa ni ngumu wewe kumueleza. Sijui kama na make sense. Si ndio? Itakuwa ni ngumu wewe kumueleza. So mimi nitasi kama baba yake atakuwa pamoja na mzee Juma hapa, tukae sisi wote pamoja. Tuweze kutengeneza jambo na mtoto.
Tujaribu kutatua hii shida.
Na pia tumweze kumuelezea kwamba hii shida imekupata na itabidi umekaa nayo. Unaona? Ama wewe unaonaje mzee?
Lazima kitu tutatue pamoja, tujue vile tutafanya.
Jirani na uko na mawazo gani kuhusu hiyo?
Kuko tu hivyo vile umesema.
Unaona jambo lingine?
Hauna jambo unaweza ongeza hapo juu ya huko?
Lakini tena na wewe daktari, umehitimu kwa hii kazi kweli?
Kazi nimeifanya tangu nenda miaka zote rudi. Si nimekuambia wewe ni jirani yake.
Sioni, sioni.
Na nimekuelezea hivi tangu mwanzo tukianza hii maneno. Umesikia maneno yangu? Ulimi yangu umeisikia?
Wewe sasa, wewe umeharibu huyo mtoto.
Sawa sawa sawa. So na okay, na wewe okay, mimi niko kwako sasa. Wewe ndio wewe mmeweza kuharibia mtoto. Nyinyi au kwa familia yako. Siseme wewe so kwa sababu ni ndugu yako. Si ndio? Umesema ni ndugu yako Edu.
Yeah, mdogo wangu mdogo.
Wewe unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Deno.
Wewe unaitwa Deno. So ndugu yako Edu ameweza kuharibia mtoto huyu mama maisha yake.
Lakini mbona pia yeye alikuwa na Edu?
Sasa hiyo siwezi jibu, hiyo ni umuulize ya kujibu.
Wewe jibu swali yenye umeulizwa huko na pesa.
So yeye ameweza kumharibia maisha. Na mimi ni mtu ambaye nafanya online DCI. Na hii kesi siwezi acha hivi kwa sababu unaona hii itakuwa si haki kwa huyu mtoto, kwa Skola. Skola, kitu ya kwanza, hii ni jambo na ambalo ukumbuke hata uipata mtoto kwa maisha yake. Wewe ukipata bibi yako apate mtoto utakaa na yeye? Utakaa na yeye. Wewe bwana wako kama azalishi utakaa na yeye?
Muulize kwanza kama Edu atakubali kwa huyo mtoto.
Ah, mimi nimekuuliza wewe. Wewe bwana wako kama azalishi utakaa na yeye?
Siwezi.
Utakaa na yeye, si ndio? Pia wewe utakaa na bwana wako kama azalishi.
Ah, siwezi. Hiyo naye huwezi.
Sasa unaona utamwacha. Sasa ni hiyo kitu na ambacho wewe feel your pain na ambayo Skola ataenda kupitia wakati anataka nini?
Na
Anataka kuingia kwenye ndoa. Unapata? So hiyo mimi siwezi kubali ya kwamba iishe hivyo. Huyu ni mtoto ambaye tunafaa tujue tumsaidia aje. Kitu cha kwanza, huyu anafaa kwanza tumpeleke kwa center akafanyiwe hiyo cancellation. Sasa hii ule sasa hii ni mgonjwa. Mgonjwa sana anafaa afanyiwe cancellation. Kwa sababu wewe imagine hiyo information tunampea. Hii ni kitu ambacho unafaa ukae nayo, hutaweza hata hutawahi maintain ndoa. So mimi kulingana na mimi itabidi kwanza nyinyi mkae chini. Mimi naenda kukaa chini na familia ya Skola pamoja na nyinyi, na msipo, mimi nawahakikisha msiposhirikiana na mimi, mimi nitawaitia polisi.
Isifikie hapo.
Washikishe.
Isifikie hapo. Isifikie.
Washikishe.
Sasa si mimi nawaambia, mimi lazima
Mama Skola.
Washikishe.
Mama Skola isifikie hapo.
Kwa hivi sasa mama,
Isifikie hapo.
Washikishe.
Isifikie hapo.
mimi nazungumza mzee,
Washikishe.
Hapana, isifikie hapo.
mnipe tu nafasi
Washikishe wanilipe.
Hapana.
najaribu kuna nini. So mimi nataka nyinyi pale na ambapo nitataka ushirikiano wenyu.
Wanilipe.
Mwambie Edu hivyo pia, kwa sababu yeye ni mwana ameanza mambo mingi.
Edu nitalani.
Pale nitataka ushirikiano wenyu, itabidi pia nyinyi mchipini. Kwa sababu Skola lazima apate justice. Justice gani anapata? Skola ni mtoto wa shule mwanzo, mnamharibia masomo. Sasa hivi mmempea ugonjwa wa psychology. Unaona sasa hii lazima tumfanyie cancellation. Hiyo ni gharama inafaa ilipiwe, apelekwe afanye cancellation. Aweze kukubali kwamba yeye aliweza kushare na mama yake mtoto na hii kitu imeisha, na yeye kwanza hata haipata mtoto. Unaona? Tumemprepare for future. Jambo la pili, mnafahamu muwezeshe kiasi fulani. So mimi nitahitaji msaada wenyu, ama unasemaje mzee?
shauri mzuri huyo. Wasikia hiyo shauri? Shauri mzuri huyo.
Sasa
Nile pesa nimerudi shule mnirudishie.
Sasa nataka kuelezea kwanza mama. Unasikia hiyo shauri yote? Huu mtoto wako kwanza.
hebu nishikie hapa hivi.
Zile vitu imempata, ile vitu imempata kwanza, jaribu kumuelezea. Unaona? Anaweza shikwa na ile shock nimekuambia. Wewe utakaa naye chini kwanza uongee, lakini usimwambie jambo lolote mbaya imemtokea ambapo Ukimwambia atakuja pata uzazi siku zake za baadaye atapigwa na ile shock. Usimwambie, usimtajie mambo ya atakuja pata uzazi, atakuja kuwa na ndoa. Kwa sababu watoto wa sasa hivi wanataka lazima awe na mtu kwa nyumba, unaona? Na apate mtu na apate mtoto. Kwa hivyo hiyo ni kitu itakuwa ni siri yako, utanyamaza nayo kwa roho kwanza atibike.
Mi Beka naona unaona mtoto akiamka.
Mpaka apate nguvu kabisa.
Huyu mtu akiamka aende kwa Lydia kwanza, wakae na Lydia kwanza.
Sasa mzae wako utamwambia aje?
Ndamdanganya bado sijampata. Ndio kesho tukipatana ama tukipatana siku ingine ndio tuweze kumweleza hizo maneno zote tukiwa wote.
Sasa Edu na yeye.
Juu tunaweza enda naye kwa nyumba, hapana Lydia, tunaweza enda naye kwa nyumba eleze baba yake kama si yuko.
Lakini ingekuwa
Naweza enda kwa duka ama niende kwa bafu eleze baba yake hiyo maneno. Alafu nikirudi na mnaona venye siku hizi wanaume mume wanaua mabibi zao. Naweza jipata hata baba yake ameniua hapo.
ni sawa basi. Sawa basi.
We guys,
Daktari, huyo mtu akiamka ende, wacha waende na Lydia kwake.
Sawa basi.
Akae kwa Lydia kwanza.
Utavumilia kiroho kwanza.
Sawa.
Usikuje mtajia mambo kama hayo.
Mi
Utavumilia kwanza na yeye.
shida ni baba yake, sitaki ya Lydia, nani anaweza ambia baba yake? Skola anaweza ambia baba yake kama si huko. Alafu ilete shida kwa nyumba.
utajuaje kama Skola ameshapigia baba yake?
Naomba tu Mungu. Simu yake ni yako nayo?
Sidhani.
Iko wapi simu?
Yaani kama kuna simu.
So mimi kitu na wind up, wacha tuweze kutafuta baba yake. Venye nimesema tuitane. Wewe kurelease leo waende.
Sasa nende nitafute Edu.
Na lazima sikutafuta tu Edu, mtafute Edu pia. Na unajua ya kwamba lazima pahali popote msipofanya, mimi nawe mimi sichezangi na haki za mtu, unaona?
Isifike kwa serikali.
Sichezangi na haki ya mtu. Mimi nikitaka kukupata ndakupata.
Isifike kwa serikali.
Sasa si niko na namba zako. Si niko na connection ya kukupata.
Namba niko nayo.
So wewe usipofanya, usipoji nani, usipofuata na ambacho kitu na ambacho nitakuwa nimekueleza, itabidi mimi nitumie nguvu. Na nikitumia nguvu mimi nakuhakikisha.
Isifikie hapo.
Juu mara ya kwanza nilikuwa nishikishe Edu.
Isifikie hapo.
Unaona?
Ni mtoto wa shule.
Akatoroka. Akatoroka. Lakini saa hii juu mmeweza kumharibia mtoto wa shule maisha yake, na mimi pia nitaharibu maisha yenu.
Isifikie hapo, isifikie hapo.
Sawa?
Isifikie hapo.
So, madhe, wewe jipange, zungumza na wewe venye mtasaidiana. Kama unataka mawaidha ndio huyo mzee nimekuachia na yeye hapa, muweze kuzungumza. At least shika mzee. Muweze mkazungumze. Mimi niambie kesho tukutane mahali hapa tukaweze kwa na mzae.
Sasa unaniacha na mzee hapa.
Mi kwanza nipe namba ya mzee.
Unaniacha na mzee hapa.
Kama unataka kuongea umwambie kama utajua mnafanya.
Msafishane vizuri, si mlianza kusafishana?
Wakiwa na jambo lolote, huyu akikunipata anipata.
Huyo mzee unajua mzee akikuja, unajua mzee wako anakuja, baba ya Skola.
Msafishane vizuri.
Usijue kutakuwaje.
So mtengeneze maneno. Sitaki hiyo mambo ya kuona tena wewe mzee anaongea unambondea nini nini na tumesikizana. Sile tumesikizana vizuri. Haya, niandikie hapa namba ya mzee. Baba Skola.
Utamwambia wewe ni nani?
Wewe usijali, mimi nitatengeneza tu maneno. Usijali.
Unampigia leo ama kesho?
Nampigia tu wakati huu.
Edu.
Nyie endeleeni tu kuna nini? Jaribu kumpigia.
Una tabia za Edu wenyu. Una tabia za Edu wenyu.
Na wewe si unamjua Edu vizuri, si nimekaa na yeye, umemlipia nyumba, umefanyia nini?
Kana kangapo ka innocent. Kana kangapo ka innocent.